Uko tayari? Basi naja kwako.
Sana mwenzangu Dora Manya ukiwa upande wa pili wa studio, na vile vile pia asante sana mwenzangu upande ule mwingine wa studio Victor Olo. Mtazamaji, ikiwa hivi sasa ni saa 2:08 saa za Afrika ya Mashariki, ni furaha iliyoje wakati sawa na huu unapoichagua runinga yako ya KBC Channel 1 kwenye kipindi Good Morning Kenya na kuichagua KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya kwenye kipindi Zinga. Upande wa pili yupo Dora Manya. Karibu, mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Mtazamaji, ni kwamba tangu mwaka wa 2002 Kenya imekuwa taifa ambalo limekuwa na mirengo mingi sana ya kisiasa. Labda hii ni kutokana na rais wa zamani mwenda zake Daniel Arap Moi kuwabwaga wapinzani wake wa kisiasa tangu mfumo wa vyama vingi kuzinduliwa mnamo mwaka wa 1992 baada ya kipengee cha katiba kile cha 2A kuweza kubadilishwa. Uwepo na miungano ya kisiasa, mtazamaji, hupatia vyama nguvu vya kupigania ama kupingana na wapinzani kabla na baada ya uchaguzi. Mtazamaji, uchaguzi wa mwaka uliopita wa mwaka 2022 ulikuwa wa kipekee. Vyama vingi vikiongozwa na UDA chini ya Rais William Ruto viliunda muungano wa Kenya Kwanza, na vile vile pia Azimio chini ya ODM kiongozwa na Mheshimiwa Raila Odinga viliunda muungano wa Azimio. Sasa katika siku chache zilizopita, mtazamaji, tumeshuhudia dalili za migawanyiko ya kisiasa, huku baadhi ya viongozi serikalini wakiwemo mawaziri wakisema mambo yasiyolingana. Baadhi ya viongozi kwenye serikali. Je, migawanyiko hii, msikilizaji, imepelekea ama itapelekea kuwepo kwa mirengo mingine ya kisiasa? Ndo swali wengi ambalo wanaliuliza. Na hii itakuwa na athari zipi kwa serikali na upinzani? Ni maswali ambayo tutajaribu kupata majibu yake kupitia kwa wageni wetu ndani ya studio. Upande wangu wa kushoto ninaye Mheshimiwa Obadia Barongo, mbunge wa Bomachoge Borabu, na katikati niko naye ndugu David Alulu, mchanganuzi wa maswala ya kisiasa. Labda tu tukianza moja kwa moja na Mheshimiwa mbunge Barongo, seneta wa Nandi Samson Cherargei amenukuliwa akisema kuwa atapendekeza mswada kuongeza muhula wa rais kuchukua miaka 7, na alipendekeza mapendekezo yake kwenye ile jopo linaloongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah. Hili litawezekana kwamba rais aende miaka 7?
Asante sana Rashid. Ningependa kusema kwamba pendekezo la Cherargei ni pendekezo ambalo Wakenya nchi nzima watalipokea kwa hasira sana na kwa disappointment, kwa sababu constitution yetu ya 2010 ilitengenezwa ikizingatia maslahi ya uongozi na mambo mengi sana katika nchi yetu, na ilifikia kwamba miaka 5, kipindi cha miaka 5, miula miwili, ukifanikiwa kama rais inatosha. Kwa hivyo wakati kama huu ambapo wananchi wana struggle na cost of living, gharama ya maisha imeenda juu, swala kama hili ni jambo ambalo litawakera Wakenya wengi. Na ningeomba kwamba Wakenya popote tulipo tuhakikishe kwamba tuko macho, tuhakikishe jambo kama hili lisitokee.
Lakini kulingana na yeye anasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vimempelekea paka suggest swala hili ni kwamba anaona rais akichaguliwa kuna muda unapotezwa hapa, sijui kutafuta mawaziri, kutafuta kina nani tena waje kwenu bungeni muweze kuwapiga msasa. So anahisi kwamba kidogo miaka 7 itakidhia ile muda ambao umepotezwa, sijui na
Ningependa kusema hivi kwamba ikiwa basi rais ata kipindi chake kitakuwa extended, basi tuangalie ofisi zote basi, alafu kila mtu awe na miaka 7. Lakini la muhimu ni kwamba niliona wale ambao ni wasimamizi wa chama chao cha UDA walijitenga na matamshi yake, wakasema kwamba ni yake binafsi, jambo ambalo linaashiria kwamba pengine katika chama cha UDA they don't share views zake. Yeah.
Ni kweli kabisa. Hapo jana katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala alitoa taarifa kuu akisema yale ni maoni ya seneta kibinafsi, kamwe hayaungani na chama cha UDA. Lakini wacha tumlete mchanganuzi wetu Bwana David Alulu kuhusiana na swala hili, swali ambalo vile vile pia nimemuuliza mheshimiwa hapa. Je, unahisi kwamba pendekezo la Cherargei itawezekana?
Shukran Rashid kwa nafasi hii.
Asante kwa kuturuhusu tuweze kusemezana na Wakenya. Hili jambo ni jambo ambalo kwa Kiingereza tungeita selfish, very selfish. Kwa sababu mimi ni mwanachama wa UDA, sijawahi kuambia.
Ala.
Mimi ni mwanachama wa UDA, yani membership.
Ehe.
Kila Mkenya ako na haki ya kuwa kwa chama.
Ndio.
Chama changu ni UDA. Lakini kwa hili Cherargei amepotea asubuhi mapema kwa sababu we can't have a country that inasaviwa na interest za kibinafsi, kwamba mimi nikiwa kwenye mamlaka naona ni matamu, sasa ni push kidogo. At some point kuna mbunge fulani alisema wanataka sijui wa scrap term limits, itolewe, tukue tu unachaguliwa, unaendelea unaendelea. Tukasema hiyo haiwezekani. Sasa tena Cherargei amekaa akafikiria, sababu term limits ilileta makelele, tuseme tuongeze miaka 7. We can't go the Rwanda way, we can't go the Zimbabwe way. Hatutaki kuingia into some sort of confusion. Mimi nafikiria hivi: kila rais anayeingia anaingia akijua kwamba ana miaka 5. Na hizi miaka 5 ni jukumu lako wewe kuhakikisha kwamba unaweza kupanga serikali yako, unaweka ratiba yako na mambo ambayo yanahitajika kwa wakati unaofaa. So excuses ambazo nimemsikiza sana Cherargei, lakini excuse anazozitoa zote hazi make any kind of sense. Kwa hivyo hii hata wakisema tuweke 5.5 hatuwezi tukakubali. Na sasa umemsikia mheshimiwa amesema waangaliwa wote hadi MCA, MP, senator, kila mtu waangaliwe, waongezewe ikiwa miaka 7. Mwisho wa siku atasema hapana, sasa tutoe tupeane miaka 20 mara moja. Mtu ana rule 20 years for 20 years mara moja, alafu anaenda nyumbani. So mwisho wa siku tena wanatuambia sasa hapana, hata tusiende uchaguzi, tuache tu mwenye yako akue, akikufa tukue tunarithi kiufalme. So Kenya is a democratic state na tunataka demokrasia ifanye kazi. Rais aliyoko na hata atakaye kuwepo, kama ni mheshimiwa atakuja akuwe rais ama mimi nikuwe rais ni sawasawa, lakini mheshimiwa atakayekuja kama rais ajue kwamba term ni ya 5 years. Ukibahatika Wakenya wakuongeza miaka 5, serve the people. Wakikukataa, patia mwingine nafasi, lakini hii sioni ikiona mwangaza wa siku.
Alulu, kuna jambo linajitokeza. Cherargei ni miongoni mwa wale die hard sana wa Rais William Ruto.
Kwanza hata inner circle, ako kwa inner circle, yes.
Exactly. Hivi unataka kuniambia rais hajui anachokifanya Cherargei?
Hata kama rais anaweza kuwa anajua, hata kama rais anaweza kuwa anajua, unajua rais anaweza kuwa anajua, lakini si unaona hata kwa ile wakati ambapo mechi inachezwa, coach anaweza peana mwelekeo ambaye ikacost timu yake, kama venye tumeona Man U ikichezwa sana, ikipigwa kwa mechi za hivi karibuni. So hata coach anaweza guide watu wake but wakamiss. So kama rais anajua ama hajui, this is a wrong signal na hakuna mtu ambaye ataikubali whether ni ndani ya UDA ama kwa Kenya Kwanza, kwa sababu nataka ujue hapa Kenya Kwanza ndio vyama vije pamoja, kila mtu alikuwa na interest. Kuna mtu anafikiria baada ya Rais Ruto kuondoka, hata mimi nataka nafasi. Sasa ukisema tutakupatia 7 years then tuongeze another 7, in short tunasema miaka 14 nyinyi kaeni tu msahau kama mtu mwingine anaweza kupata nafasi. So Rais Ruto hata akiwa mzuri sana, hata tukiwa tunampenda sana, hatuwezi tukataka a exhaust uzuri wake kwa kukaa kwa mamlaka hadi watu waanze kumchukia. Tunataka Rais Ruto amalize term yake, aende aachie mwingine nafasi ili kazi ambayo amefanya iweze ikasonga mbele. Azimio ilishindwa uchaguzi kwa sababu rais aliyekuwepo, Rais Uhuru Kenyatta, alikuja kupitia mlango wa Azimio kutaka kuextend nafasi yake kwa ofisi, na watu wengi walikosa kupigia Azimio sio kwa sababu hawakupenda Raila Odinga, lakini sababu walishuku tukimpatia baba tunapatia Uhuru Kenyatta. So hata hii wakijaribu term ya pili, Rais Ruto hawezi akaiona.
Sisemi kitu, acha nirudi kwake Injinia Obadia Barongo, mbunge wa Bomachoge Borabu. Mheshimiwa, mwaka mmoja baada ya uchaguzi, vyama vya kisiasa vimeanza kuonyesha migawanyiko ya kisiasa. Kuna wabunge ambao wako upande wa Azimio kwenu waliruka wakaingia huku. Je, ili lilitarajiwa kwamba baada ya uchaguzi mambo yatakwenda hivi hivi, na sasa hivi tumeona Kenya Kwanza wameanza kugawanyika?
Asante. Ukiangalia historia ya siasa ya Kenya ni kwamba kila msimu wa siasa serikali mpya inapoingia ofisi, tunaanza kuwa na formations tofauti tofauti, interest za wanasiasa zinaanza kuwa tofauti tofauti.
Pengine kwa sababu ubinafsi. Ukiangalia wanasiasa kuna ubinafsi. Unaangalia pengine katika hii serikali ama katika hii dispensation ya political outfit, unaona kwamba interest za wanasiasa kadhaa kadhaa hazijakuwa covered. So ni jambo ambalo ni la kawaida kwamba after an election watu wanaanza kuangalia ni wapi pale wanaweza, ni siasa zipi zile ambazo wakianza kuzicheza zitaashiria kuwaelekeza mahali ambapo interest zao zitakuwa well taken care of. Yeah.
Na mheshimiwa, je, vyama vya kisiasa kweli vinaangalia maslahi ya wananchi? Kwa sababu ukiangalia viongozi wengi, mtu alichaguliwa na chama fulani, lakini yeye hashauri wananchi wake, anaingia mrengo mwingine. Je, ni kama alivyosema ndugu yangu kwamba ni selfishness ama ni nini?
Inaweza ikawa ubinafsi, lakini pia inaweza ikawa wananchi wenyewe. Ukiangalia kwenye ground, wananchi wanaanza kuelekeza mwanasiasa wao upande mwingine, unaelewa? Inawezekana kama mimi kama mbunge wa Bomachoge Borabu upate kwamba kwenye ground sasa pengine kuna section of my voters wanaona kwamba ni vema pengine ni cross over to upande mwingine. So inaweza ikawa kibinafsi, lakini pia huenda ikawa ni matakwa ya wananchi kwenye ground yanayoelekeza hatua za wanasiasa kubadilisha mrengo mmoja kwenda kwa mrengo mwingine.
Lakini ni mwaka mmoja tu, uchaguzi ni mwaka 2027, mbona mapema hivi?
Mapema ndio best kwa wengine.
Mapema ndio best.
Mimi kama mbunge wa ODM nimechaguliwa na wananchi wa Bomachoge Borabu ambao nawashukuru sana kwa nafasi hii. Na tumeelezana na wananchi wa sehemu hiyo kwamba kwa kipindi hiki siasa zetu zitakuwa za mrengo wa ODM. Tunakubali kwamba kwa sasa kuna serikali ambayo iliyopo. Serikali hii ikituletea maendeleo ni jambo ambalo litafurahisha wananchi, lakini kisiasa tunaona kwamba sera za hii serikali hatutaambatana nazo sana kwa sababu zinawasukuma wananchi sana. Yeah.
Alright, kwake ndugu Bwana David Alulu, katika hivi karibuni kumekuwa na malumbano kati ya viongozi wa Kenya Kwanza, hususan baadhi ya mawaziri ambao kila mmoja anasema hivi. Waziri Moses Kuria anaongea hivi, wakati mwingine yule msaidizi ama mshauri wa rais kuhusu maswala ya kifedha Bwana David Ndii na tweets zake anaongea hivi. Wakati mwingine unaona kwamba wabunge na maseneta wa Kenya Kwanza wanawapapuria mawaziri ambao ni wao. Mfano mdogo ni Ababu Namwamba. Sasa sijui tatizo liko wapi, kwa sababu serikali viongozi wake hawajakuwa wakizungumza kwa kauli moja.
Asante. Kabla sijasema hilo nigusie tu mahali mheshimiwa amemalizia. Wajua pia sijawahi kuambia mimi nilisimama uchaguzi uliopita kiti cha ubunge na watu wa kule kwetu Hamisi hawakunipa hizo kura, hazikutosha na nikakubali matokeo.
Ala. Ehe. Alulu, ulisimama ubunge?
Nilisimama ubunge na kura hazikujaa kikapu na nikakubali matokeo. Na ndiposa kila wakati nasema wanasiasa wa Kenya tunataka wawe na tabia ya kukubali matokeo. Sasa kile ambacho amesema mheshimiwa, wajua kila mwanasiasa anapoenda ulingoni kutafuta ama kuomba nafasi ya uongozi, hakuna mwanasiasa ambaye alienda kuomba akuwe kwa upinzani.
Ndio. Ndio.
Hiyo haipo. Wakati mheshimiwa alisimama kwa tiketi ya ODM, wakati huo ikiwa chini ya mwavuli ya Azimio, walikuwa na malengo kwamba watakuwa serikalini.
Kweli?
Ni bahati mbaya tu Kenya Kwanza iliwanyorosha mapema na sasa matokeo lazima tukubali. Na tukishakubali, mimi sioni kama ni vibaya viongozi ambao ni wa mrengo wa upinzani wakiamka asubuhi moja mtu aone hapana, hii serikali jinsi inavyofanya kazi inaniridhisha mimi na itawafaa wananchi walionichagua mimi tuweze kuwa kwenye serikali. So ni vigumu sana kuwa kwamba kiongozi ameenda peke yake, kwa sababu wakati ambapo wamempatia mandate ya kuwa represent kwa constituency, inamaanisha yeye amebeba, yeye ndiyo sauti ya wale wapiga kura wake wote. So akimake decision ya kumove, inamaanisha ana represent watu wake wa kule ambako walimchagua. So sioni kama ni kitu kibaya, na hata mheshimiwa venye anaongea naona anatoshea kuwa upande wa serikali. Huyu afai kuwa kwa upinzani, huyu anatoshea kuwa kwa serikali, kwa sababu anakaa ni mtu ako na Maono mazuri ya watu wake. Ndiposa umesikia akisema serikali kama itakubali itupatie maendeleo, tutakubaliana nayo, tutasonga. So hapo wacha niachie hapo, mwenyewe atafanya uamuzi pale. Lakini hapo kwa serikali, kwa Kenya Kwanza, wajua, mimi nafikiria serikali nzuri ni ile ambayo inaruhusu viongozi wake wawe na hisia tofauti.
Ndiyo.
Sio lazima tuwe tunasema ndio kwa kila jambo. So iwapo Moses Kuria kwa mfano ameona kuna jambo ambalo haliendi vizuri na akalizungumzia, kwa mfano alizungumzia jambo kuhusiana na shares. Nakumbuka akiwa Siaya akasema tuko hapa kwa sababu Kenya ni yetu sisi wote, na tukienda kwa misingi ya kwamba ni shares, inamaanisha kuna wale watu ambao watakosa maendeleo. So tukicharge maendeleo kwamba watu wa Kisii ama watu wa Nyamira ama watu wa Vihiga hawakupiga kura nyingi kwa serikali, kwa hivyo hawana share mingi, tutawapea maendeleo kidogo, then taifa letu halitaendelea. We need a nation, a country where whether ulinichagua ama haukunichagua, lakini nimepata ushindi, I am your leader, I shall dispense maendeleo equally across the board. Lakini pia lazima kuwe na heshima, kwa sababu heshima inamaanisha muheshimu pia yule mtu ambaye anakusikiza, mtu wa chini. I find matamshi ya Mheshimiwa Waziri Moses Kuria kuhusiana na mambo ya mafuta na bei ya gharama ya juu kama ni dhihaka kwa wananchi wa Kenya wote, whether kwenye Kwanza ama upinzani kwa Azimio. Lakini sasa nadhani pia ni vizuri Kenya Kwanza ama wale ambao wako uongozini watafute kupata mechanism nzuri ya jinsi kukosoana. Kama kuna jambo ambalo unaona huyu waziri ama huyu kiongozi afanye vizuri, badala ya kulumbana na kupiga cheche kwa kamera na kila mahali kuonekana kana kwamba wanapigana, wapate a better mechanism ya kuweza kusuluhisha. Lakini wakiendelea hivyo, sisi tutazidi kwa scrutinize, na ikifika pale mbele kwa kilio anasema bindu vichenjanga, mambo itabadilika.
Bila shaka nikirudi kwako Mheshimiwa Injinia Barongo. Hivi majuzi katibu mkuu wa chama cha UDA Mheshimiwa Cleophas Malala, kumekuwa na mvutano mkubwa akisema kwamba anataka vile vyama vidogo vidogo ndani ya muungano wa Kenya Kwanza vivunjwe ili kuwe chama kimoja. Na labda sijui nikirudi kwako, je, unahisi kwamba imefika wakati katika taifa la Kenya kuwa na vyama viwili? Kwa mfano, tukiangalia taifa la Tanzania kuna Chama cha Mapinduzi na vile vile pia kuna chama cha Chadema. Wengi ukiwauliza watakwambia Chadema, Mapinduzi. Labda tukivuka mipaka kule Marekani watakwambia kuna Democrats na kuna Republican. Je, tumefikia wakati huo ama vyama vidogo vidogo pia tuvipatie nafasi?
Katika Kenya, kwa sababu ya demokrasia ni muhimu kwamba kuwe zaidi ya vyama viwili. Kwa sababu katika uchaguzi uliopita kulikuwa na idadi kubwa sana ya Wakenya ambao hawakushiriki katika uchaguzi huo. Huenda ikawa sababu moja kati ya zile ambazo ziliwasababisha wao wasijihusishe na uchaguzi ni kwamba katika vyama vile ambavyo vilikuwa vinaonekana viko mbele kama sasa UDA ama Kenya Kwanza na Azimio, inawezekana kwamba katika hii mifumo miwili hao ambao hawakupiga kura hawakuona kwamba walikuwa wamehusishwa katika mifumo hiyo miwili. So tukisema kwamba tuwe tuji box tu kwenye mifumo miwili haitapatia Wakenya wengine ambao wako na mitazamo tofauti ya kisiasa nafasi ili kujihusisha na siasa. So ni vizuri kwamba mifumo ama vyama vingi vikubaliwe kujihusu katika siasa ili Wakenya ambao wako na mitazamo tofauti na Kenya Kwanza na Azimio na vingine wapate nafasi ya pia ku add sauti yao katika political discussions. Yeah.
Mheshimiwa Barongo, vyama vya kisiasa nchini Kenya vinalipwa kupitia Exchequer, sawa? Kumaanisha kwamba hivi ni vyama si vya mtu binafsi. Lakini ukiangalia jinsi mambo yalivyo leo hii, ukizungumza muungano wa Kenya Kwanza, utambue hicho ni chama cha Rais William Ruto, ni chake. Ukizungumza Azimio yenu, utambue hiyo ni mali ya Raila Odinga ama ODM. Je, unahisi kwamba vyama vya kisiasa vimewapatia Wakenya nafasi wanayostahiki?
Ndio.
Kivipi? Kwa sababu leo hii angalia mfano mdogo, juzi tu kulikuwa na hizi nomination slots za bunge la East African Legislative Assembly. Na mbona hawakuachiwa wananchi waseme sisi tumependekeza hivi? Ni vyama vilikaa vikasema sisi tunamtaka Sarai, tunamtaka Shahbal, tunamtaka Kalonzo, tunamtaka mtoto wa Raila.
Kumbuka kwamba constitution yetu inaruhusu Wakenya kuexercise power Directly, lakini pia through their elected representatives. So vyama vinakuwa ambavyo ni vinahusisha malengo ya wananchi katika siasa. So ikiwa kwamba chama cha, for example, ODM kilipendekeza nomination ya watu fulani, ni kutokana na ile force of law ambaye wananchi wamewapatia viongozi wetu ku exercise hiyo power kupitia kwao. Ndio.
Wacha turudi kwako Bwana Alulu, sijui swala hili unalionaje, kwa sababu mimi huwa naona kitu chengine tofauti sana. Ikifika wakati wa maandamano ndio mnaambiwa kwamba nyinyi ni Waazimio, lakini wakati wa kugawanya keki anatafutwa Barongo yuko wapi, anatafutwa Alulu yuko wapi? Hata nyinyi watu wa Kenya Kwanza mlisema mama mboga hasla, lakini mawaziri mkawapatia watu wengine.
Hatari sana. Lakini tuseme ukweli, nadhani kwa setup ya siasa za Kenya tuko chini sana kufikia mahali ambapo tunaweza kusema tunataka tuwe na nchi ya vyama viwili vikuu vya kisiasa.
Ndio. Ndio.
Jinsi ulivyosema, siasa za Kenya, actually naandika kitabu inaitwa Politics of Deceit. Siasa za Kenya ziko na tatizo ya kuwa na uongo na ubinafsi. Na vyama vingi vya kisiasa hapa Kenya, kusema ukweli, ni vyama vimejengwa kwa foundation ya mtu.
Ndio.
Ati leo hii Raila Odinga akiweza tolewa kwa meza ya ODM, ODM haipo tena. UDA, William Ruto akiweza tolewa kwa meza ya UDA, UDA haipo tena. So unakuta tunaanza kukosa. Tutumie mfano wa chama ambacho ni cha hivi karibuni kwa kwenye mamlaka, Jubilee. Wakati ambapo awamu ya Rais Uhuru ilifika mwisho na malengo yake ya kuwa kutaka Azimio ichaguliwe ikakosa kufanikiwa.
Ndio.
What happened? Mambo mawili. Cha kwanza, tumeona Jubilee ikiyumbayumba, mara wako Azimio, mara wako Kenya Kwanza, hawajulikani waliko. Kwa sababu mwenye chama wakati ile azimio yake iliweza kukosa kutimia, aliweza sasa kurudi nyuma kidogo, na aliporudi sasa ameacha kila mtu pale, akina Kioni aka hapa anasema yeye ndio Secretary General, yule mwingine, kila mtu anasumbuka namna hivyo.
Ndio.
So vyama vyetu vingali viko vimejishika sana kwa yule mtu ambaye ni kiongozi wa chama. So vyama vya kisiasa nchini Kenya havijaweza kufikia mahali ambapo wanachama wana sauti. Nitumie mfano wa chama changu sasa cha UDA. Tuko na Secretary General kwa ofisi. Secretary General wetu wa chama, kuanzia wakati chama kilitengenezwa, tulikuwa kwanza na yule mama anaitwa Veronica Maina, baadaye Veronica akatoka akakuja Cleo Malala, na tumeambiwa uchaguzi inakuja, lakini hawa viongozi wako pale, inafaa kikatiba wafaa wachaguliwe na wanachama, lakini hawajachaguliwa na wanachama. Wamewekwa watu walikaa boardroom wakasema tunataka tumpatie bwana akuwe Secretary General, na ikakuwa hivyo. Tuko na chama cha ODM Sifuna, Secretary General kule, the same happened. So wakati ambapo itapangwa uchaguzi, utaona tunakumbuka sometimes back kulikuwa na Men in Black Kasarani, wakati wa uchaguzi wa ODM, wakati watu walienda kupiga ma ballot box na whatever, sababu uchaguzi watu walikaa mahali wakasema hii uchaguzi haitafanyika. So vyama vya Kenya vingali na deceit. Fika wakati wa nomination ndio utajua hakuna chama cha kisiasa Kenya. Hii ni kiosk ya mtu, kwa sababu mwenye pesa mingi aenda apewe ticket, mwenye hana unakaa kando. So bado kuna need ya vyama vingi, kwa sababu Wakenya wengi, hata ukienda bungeni kuna watu wamechaguliwa na vyama vidogo vidogo, sio kwa sababu walipenda, lakini zile vyama walitaka, waliwadhulumu, wakakimbilia kwa vyama vidogo, wakapata nafasi wakasimama. So bado mapema kuenda vyama viwili ama vitatu.
Alright, sauti yake David Alulu. Shida yako Alulu, unazungumza ukweli mtupu. Hiyo ndio shida yako tu. Mtazamaji, kwa hivi sasa ni saa 2 dakika 32 saa za Afrika Mashariki. Mahali popote ulipo unaendelea kuitazama runinga ya KBC Channel 1, kipindi ni Zinga kwa ushirikiano na Good Morning Kenya. Nitakupeleka upande wa pili ambapo mwenzangu Dora Manya yupo standby. Na kumbuka unaweza ukafuatilia kipindi hichi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Twitter @KBCChannel1, @RadioTaifaFM, @DoraManya, @Momkondo, hashtag Zinga, hashtag Good Morning Kenya. Na kama una swali lolote vile vile pia unaweza ukalipenyeza kwenye mitandao yetu ya Twitter na ukurasa wetu wa Facebook KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Mtazamaji, tunapata pumziko fupi nikiangalia, je, David Alulu atamshawishi Injinia Barongo aje Kenya Kwanza, alafu tarudi baadaye.
Kuweza kuendelea.
Bila shaka mtazamaji, shukran sana kwa mara nyingine tena kwa kuendelea kuichagua runinga ya KBC Channel 1 asubuhi ya leo, na vile vile pia kuichagua KBC Radio Taifa. Kumbuka ni kipindi kwa ushirikiano wa runinga na redio, kipindi cha kipekee katika taifa la Kenya ambapo unakisikiza na unakitizama. Asanteni sana nyote ambao mnafanya kazi nzuri. Ndani ya studio niko naye Mheshimiwa Engineer Barongo, mbunge wa Bomachoge Borabu, na vile vile pia niko naye ndugu David Alulu ambaye ni mwanasheria na vile vile pia mchanganuzi wa maswala ya kisiasa. Tunaangazia nini mtazamaji? Tunaangazia mchakato mzima wa kisiasa nchini Kenya. Labda wageni wangu, tukirudi katika kipindi tuangazie swala, tukianza na Mheshimiwa Barongo, tuangazie swala la muungano wa Kenya Kwanza. Kuna yale mazungumzo ambayo yanaendelea pande mbili, lakini ni kama kuna watu katika upande wenu akiwemo Jeremiah Kioni na vile vile pia Mheshimiwa Martha Karua hawana raha mpaka wanataka kuform muungano mwingine within pale. Je, tatizo liko wapi?
Sifikiri kwamba imebainika kwamba wao kujihusisha na kikundi cha Kamwene kwa mfano ni kuonyesha kukerwa kwao na principles wetu wa Azimio la Umoja. Nilipoangalia hiyo press conference ambao walikuwa nayo, waliulizwa swala hilo na walikanusha kwamba wao wako katika Azimio la Umoja na kwamba mfumo wao wa ambao ni complementary na ule mkubwa wa Azimio la Umoja, One Kenya Alliance. So sioni kwamba kuna news yoyote hapo.
Hakuna vile wamekuwa short changed kule, sasa wanafikiria labda wajiunge na serikali.
Sifikiri kwamba ni hayo ambayo wanapania kufanya kutokana na yale matamshi yao ambao walitoa kwenye press conference. Walisema kwamba yani Wakenya wasisome zaidi ya yale ambayo waliyazungumzia pale. Unajua Kenya tumepatiwa uhuru wa kuassociate kwa kivyo vyote tu. So ikiwa katika familia kijana mmoja ni ndugu na ama ana urafiki wa karibu na ndugu yake mwingine, alafu dada upande huu, so ni jambo ambalo ni jambo la kawaida. Sifikiri kwamba kuna shida yoyote kwa wakati huu na kutokana na matamshi ambayo wao wenyewe wameyasema mbele ya wananchi. Ndio.
Kabla nirudi kwake Alulu, ule mkutano wa vile vyama viwili Kenya Kwanza na Azimio ama inaendelea inaitwa National Dialogue Committee, kidogo imeleta mambo yamekuwa calm.
Ndio.
Siku hizi hatuoni tear gas, hakuna nini wala nini, lakini bado kuna watu wanasema yatafail. Hivi juzi kulikuwa na malumbano makali kati ya Jeremiah Kioni na Hassan Omar kuhusiana na je, mahali unaposimama mheshimiwa, unahisi kwamba yale mazungumzo yatagonga mwamba ama kuna kitu kitatokezea kutoka yale mazungumzo ya Ichung'wah na Kalonzo Musyoka?
Ni jambo ambalo kwa sasa hatuwezi jua exactly suluhu itakuwa ipi. Kile ambacho tunajua ni kwamba wakati kuna malumbano na kuna nafasi ya kuafikiana ama kuzungumza, ni vema kwamba mazungumzo yapatiwe kipaumbele ili yakikataa ama ikiwa hayataleta uwiano, alafu basi baadaye tutaamua itakuwa vipi. Lakini kwa sasa ningeomba kwamba Wakenya tuwapatie viongozi wetu wa National Dialogue Committee nafasi ili waweze kutuelekeza katika haya mazungumzo na tuwapatie motisha kwamba kunaweza kuwa na suluhu. Lakini of course kuna plan A, B, C. Ikiwa mazungumzo hayataleta suluhu, it will be upon our principals kutuelekeza upande ule mwingine wa hatua zipi zitakazochukuliwa ili pengine haki ya Wakenya wengi ambao hawataridhika na outcome hiyo iweze kufikiwa. Ndio.
Kwa pumzi hiyo hiyo pia ni kushirikishe Bwana David Alulu ili swala ambalo nimemuuliza mheshimiwa, wewe kivyako unalichukulia kwa tathmini ipi?
Kwanza najua ni vile tu mheshimiwa hawezi kutuambia kwamba, hawezi kukiri kwamba kuna shida hapo kwa hii meza ya watu wa Azimio. Lakini tumesikia huyu msemaji wa nadhani wa Azimio anaitwa Mutua ama something, yeye alikuwa very clear akasema hatutaki Jeremiah Kioni kwa hiyo meza kwa sababu ni kama hayuko sawa. Ni kama ana Anaanza kuwa mole. So kuna cheche hapo ndani, kuna watu kutokuaminiana tayari as it is, kwa sababu wana feel Kioni amekuwa akisema sioni kitu ikienda mahali popote, hii ni kumaliza muda. Na mara nyingi hata hapa kwa hii meza siku moja tulikuwa na mheshimiwa mmoja akasema watu wanamaliza muda, wamaliza haraka, wafunganye virago, watoke, vitu ziendelee.
Mheshimiwa Mogaka.
Yes. So na ukweli ni kwamba ukiangalia jinsi haya mambo yanaendelea, hakuna kitu kikubwa sana cha kuweza kutarajia kutoka kwa hii National Dialogue Committee.
Ala.
Kwa sababu upande zote mbili ni kama wako na ajenda fiche. Upande wa Kenya Kwanza wanashikilia hao watu wa Azimio wasije wakatusumbua, so wanasema tuwasikize, let's give them attention, wajisikie kwamba wamepewa sikio. But mwisho wa siku utarealize kwamba hawana nia. Mara ngapi umesikia naibu wa rais akisimama akisema muongee venye mnataka, lakini hakuna kugawa serikali? So unajua anatuma signal kwamba kama mnakuja na mentality kwamba tutawashirikisha kitu fulani, hakuna, sisi tutawasikiza, mambo yenye mnataka ifanyike tutaenda tukae chini tuyafanye, lakini you are getting nothing. At the same time, I'm sure ukisikia Kioni akisema sioni mahali tunaenda, ni kwa sababu yeye Kioni alikuja na mentality kwamba hii serikali tunaenda kugawana hapo mbele. Nakumbuka wakati mmoja akisema naanza kuona Raila Odinga akikuwa sworn in kama president. So wakati we have such a views coming from people ambao wako na influence kwa ile kamati, inakuambia kwamba kwanza hatukuwa na nia njema wakati tulianza haya mazungumzo, ni kama we did it out of pressure, kwamba kuna watu wanatusukuma, ongeeni, kaeni mzungumze ili mmalizie. Mtu mmoja akasema ni kwa sababu sasa upande wa Azimio baba alikuwa hana option nyingine. Unajua kushinda ukiita watu kwa maandamano, then what next? Wakati tunaenda kwa maandamano watu wanakufa, mali zinaharibika. What do you gain as a leader? Una nini cha kujivunia wakati ambapo Nairobi imechomeka, barabara zetu zimeharibiwa, watu wamepoteza maisha? What do you gain from that? So as an organized leader, na nimesikia baba amesema ako bado very young, anaweza kuwa baba the sixth, anaweza kuja kusimama next. So lazima pia ajipange, atengeneze rekodi yake. Hatutaki tukuwe na rekodi ya baba kwamba yeye ni yule mtu wa kuongoza maandamano. So to be honest, sidhani kuna mengi ya kutarajia pale, lakini of course kuna utulivu ambayo tumepata na tunafurahia kwamba wanazungumza, wakubaliana. Kama watashindwa ama watapata nafuu, wasirudi tena kuambia watu waende kwa maandamano. Wakuja wakubali, waseme uchaguzi ni 2027, kwa sababu personally I'm against the dialogue. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunapoenda uchaguzi, na nitumie mfano wa mheshimiwa hapa, alienda uchaguzi, alikuwa na competitors wake. Baada ya uchaguzi aliwashinda na akakuwa sworn in, yeye ako bungeni. Wale wengine kama kuna mwalimu challenge akaenda kotini, matokeo yakitoka unarudi unafanya shughuli zako. Nimekwambia mimi nilisimama Hamisi nikaanguka, kura hazikujaa na nikakubali matokeo na najiandaa maybe 2027 nitarudi kwa uwanja. So ni vizuri tukuwe na heshima kwa vitengo ambazo zimewekwa kikatiba. IEBC iliwekwa pale kuwa kama referee wa mechi. So tukienda kucheza kama juzi, mimi na support Arsenal. Nilikuwa najua Arsenal itapiga Tottenham, lakini kwa bahati mbaya mambo ikatukoroga. Hasa ikitukoroga tunakubali matokeo, tunajipanga hapo mbele pia, kesho ni siku.
Au sio?
So lazima tukue na kuheshimu hizi vitengo. IEBC imefanya venye imefanya, tumeenda mahakamani, mahakamani yameamua. So situkubaliana matokeo, tungoje vitengo ambavyo vipo. Bunge tutumie agenda, Azimio watumie agenda yao kupitia wabunge wao, wapitisha agenda zao bungeni. Na pale pengine Mungu atusaidie tufike pale mbele, kama wamejipanga vizuri wanaweza kumwangusha Ruto, tutakubali matokeo.
Asante. Labda nikirudi kwako Engineer Barongo, kabla ya kuanza kupata simu. Dora, nitakuwa naja kwako upande wa pili nipate simu na nipate kauli saa 3 kasorobo. Narudi kwako Mheshimiwa Barongo, tuzungumzie kuhusiana na demokrasia ya vyama nchini Kenya. Ni kweli mmesema kwamba katiba inampatia kila mmoja kujiunga na muungano au chama anachokitaka, lakini katika Kenya hili halionekani, kwa sababu ni hivi majuzi tu Rais William Ruto aliposhinda tu kukawa na zile post election agreement, wale ambao walikuwa pande yenu wakaja kwake. Je, kuna demokrasia ya vyama vya kisiasa nchini? Kwa sababu hii ni kama kuwa vyama vingine.
Hakuna demokrasia kati ya vyama huku nchini, kwa sababu wakati election ilipokwisha, majority katika bunge ilikuwa Azimio la Umoja. Lakini haraka upesi tukaona serikali imeanza program ya kuwawoo opposition politicians na promises ambazo wengine wao kufikia saizi bado wanazitafuta.
So na ukiangalia ile infighting ambayo ilikuweko katika chama cha Jubilee, unaona kwamba kulikuwa na mkono, an unseen hand ambayo imekuwa ikicheza sana na siasa ya Jubilee. So na ndio kwa sababu mazungumzo katika one of the agenda katika ile dialogue committee ni kwamba kuwe na heshima ya vyama, serikali iwache kufanya poaching ya vyama. So sioni kwamba ni vyema na kuna haja ya dialogue committee kuangalia kwa uhakika kabisa na seriously kuangalia kwamba ikiwa umetoka kutoka kwa chama kimoja unaingia kwa kama for example sasa sisi kuna among our MPs ambao sasa wako very clearly upande wa Kenya Kwanza. Ni vizuri kwamba in the interest ya kuhakikisha kwamba kuna demokrasia na integrity katika siasa, wale ambao wameingia upande wa serikali wajiuzulu ili warudi wapatafute fresh mandate kutoka kwa wananchi. Na ningependa pia kuzungumzia swala la kumjibu Alulu kidogo kwenye ile bipartisan talks. The reason why it is important kwamba bipartisan talks kuwe na suluhu ni kwa sababu mwanzo kabisa wakati uchaguzi ulipokuwa called na Supreme Court, kumbuka kwamba decision hiyo ilifanyika wakati ambapo Supreme Court ilikuwa imeinstruct IEBC wafungue server, lakini IEBC kwa njia moja ama nyingine wakatoa excuses, wakasema kwamba hawezi kufungua server. So haijabainika wazi kutokana na server nani aliyeshinda. Na ni vizuri Alulu ujue kwamba pengine hamjui, eh? Ni vizuri mjue kwamba kwa wakati huu Kenya imegawanyika nusu binusu, hata zaidi possibly zaidi ya hiyo.
Kivipi?
Serikali ni ya Kenya Kwanza, lakini wananchi ni wengi sana ambao walipigia kinara wetu Azimio la Umoja.
Kweli.
Kumbuka kulikuwa na tofauti ya kura 200,000 peke yake, na kulikuwa na Wakenya wengi ambao hawakupiga kura.
200,000.
So hamwezi kusema kwamba bipartisan talks ni jambo tu la kumanage tu Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Hivi saizi dakika yoyote ghafla bin vu unaweza ukapata kwamba tunaambiwa tutoke na to exercise our democratic right ya kuonyesha kwamba we are not satisfied.
Yani mwandamane.
Uliona mwenzangu Edwin Sifuna juzi alisema kwamba huwa ndani ya gari yake kuna sufuria just in the event news imfikie kwamba tunafaa kuingia the next stop, tuambie wananchi wa Kenya kwamba this must stop. So it is in the interest of the government of the day, in the interest of amani katika nchi na utangamano, ili nchi iendelee, wa Kenya maisha yao imarike, ya kwamba bipartisan talks zilete suluhu ya njia moja ama nyingine. Lakini kusema kwamba tu ni kumanage si mzuri, because Wakenya wengi sana hawana imani na serikali hii.
Alright, dakika zetu ndo hizo, tuna dakika 11 kumaliza kipindi. Naomba muvae hizi headphones kama zangu. Dora, endapo unatupata upande wa pili, labda tuchukue simu kadhaa hivi na usome jumbe mbili tatu kulingana na mazungumzo ndani ya studio, nikiwa na Mheshimiwa Barongo, mbunge wa Bomachoge Borabu, na vile vile pia ndugu David Alulu. Dora, kwako upande wa pili.
Shukran Rashid na wageni. Tupokee simu chache kabla ya kuangazia baadhi ya jumbe kwa ufupi. Radio Taifa, punguza sauti ya redio.
Hello.
Yes,
Hello Radio Taifa.
tunakusikia.
Naam, Dora, nashukuru sana kwa mazungumzo mazuri pale studio. Swali langu ni kwa wale wachanganuzi. Kuna mmoja wa Azimio na kuna mwingine wa Kenya Kwanza. Nataka niwaulize ya kwamba mbona hawaongelei jambo la uchumi wa Kenya kwa saa hii kwa serikali iliyoko?
Asante sana, tumekupata Radio Taifa.
Halo yombo yombo, mtoto wa Kiafrika.
Swali lako.
Manchester mwana Lea nikiwa sira za mazuri Kunyore. Mimi swali langu kwa huyo mheshimiwa ni hivi, kwa sababu mimi namsikia asemavyo wananchi hawana imani na hii serikali. Yeye aseme yeye ndio hana imani na serikali. Wananchi walichagua Rais Ruto na tunangoja 2027 ndio kutakuwa na kura.
Asante sana Radio Taifa.
Halo KBC Radio Taifa.
Yes.
Huyu ni Mzee Msasula kutoka Matunda Mwezi Pete, kaunti ya Kakamega.
Jambo lile ambalo mimi nasikitikia katika taifa letu la Kenya, mara nyingi tunapoangalia serikali imeteka nyara bunge na bunge limetekwa nyara na serikali. Unapoangalia mahakama, je, hicho kitu ndio kinaleta tofauti miongoni mwa upande mbili kutoelewana, ama ni hatua gani tutachukua kuleta uwiano katika taifa letu? Shukrani.
Asante sana. Moja hapa Radio Taifa.
Halo, halo, KBC, salamu alaikum jamaa.
Wa alaikum salam.
Mohamed Dawa huyu Dora. Sasa mimi swali langu liko hapa kwa wachanganuzi, ule rais na chama na wananchi, mwenye uwezo mkubwa wa kuamua jambo ni nani? Ni chama au ni rais au ni wananchi? Shukrani, shukrani. Mohamed Dawa huyu.
Haya, Rashidi, nirejee kwako ama niongeze moja?
Tulia hapo hapo, sababu ya muda, tulia hapo hapo, sije Ben Kamuti akaleta shida. Turudi kwenu waheshimiwa, kuna maswali manne yameulizwa na kila mko huru kwa kujibu haya maswali. Sijui nani ataanza. Mbona hamzungumzii kuhusu uchumi? Alafu mheshimiwa, kuna swali limekuja kwako, mbona useme wananchi hawana imani, si useme ni wewe? Alafu kuna ule wa Kakamega anasema kwamba serikali kuu executive imeteka asasi huru. Alafu huyu wa mwisho akasema mwenye nguvu kati ya rais, chama na wananchi ni nani? Nani ataanza? Twende kazi mheshimiwa.
Mwenye nguvu kati ya rais, chama na wananchi ni wananchi. Kusingekuwa na rais kama wananchi wasingeamua kumpa mamlaka. Kwa hivyo ni muhimu katika siasa ya Kenya kwamba viongozi yaweke mbele matakwa ya wananchi. Upande wa uchumi, hatujazungumzia swala la uchumi sana kwa sababu katika mjadala wa leo ambao wewe ndio ulikuwa unauongoza, tumeangazia maslahi ya tumeangalia mambo ya kisiasa na mambo ya vyama.
Kisiasa.
Lakini ili niweze kucomment kwenye uchumi, uchumi wa Kenya umedorora. Exchange rate ime plummet kutoka around 120 mpaka saizi I think iko around 150. Uchumi wetu uko ICU. Na ni vema kwamba serikali iliyopo ihakikishe kwamba sera zile ambazo inaweka ni sera ambazo zitaimarisha uchumi. Kutax wananchi namna ambavyo serikali inafanya sasa si jambo ambalo ni nzuri. Kwenye imani, kukuwa na imani na serikali ni kwamba ndio mimi nikiangalia sera ambazo serikali imeweka, nikiangalia jinsi ambavyo serikali inaendesha nchi, serikali haipeleki nchi visawasawa. Ikiwa utakuwa na mawaziri wa serikali kuongea, kutumia tone ambaye si nzuri, kuongea, kuzungumzia maslahi ambayo yanakera wananchi, si jambo ambalo ni nzuri. Na ukiangalia serikali katika ugavi wa mamlaka ama uteuzi wa viongozi kwenye nyadhifa kadha wa kadha, utaona kwamba kuna ukabila. So mimi kibinafsi ninaweza kusema kwamba niko na sababu za kusema kwamba sina imani na jinsi ambavyo serikali inaendesha mambo yake. Na yule ambaye alipiga simu kusema kwamba yeye yuko na imani na serikali, mimi unajua tuko katika demokrasia, hiyo ni haki yake. Ndio.
Na David Alulu naarifiwa mtazamaji wa KBC Channel 1 moja kwa moja kwa sasa na kupeleka hadi katika kaunti ya Turkana ambapo kuna Senate mashinani ilianza hapo jana siku ya Jumatatu na itaendelea hadi Ijumaa. Ni vikao ambavyo vimezusha moto, wengine wanasema kwamba ni ubadhirifu wa fedha, lakini kulingana na yule katibu wa bunge la Senate Bwana Jeremiah Nyegenye anasema tuko sawa kabisa. Naarifiwa kwamba kwa sasa mwenzangu Kamche Menza ukiwa makao makuu ya gatuzi la Turkana eneo la Lodwar uko tayari kumpasha mtazamaji mawili matatu, ikiwa leo ni siku ya pili ya vikao vile. Kamche Menza, endapo unanipata upande wa runinga, twende kazi, alafu ukimaliza tutarudi, lakini kwa sasa redio tunaendelea na kuambia mtazamaji tunapiga kote kote.